Yaani unaambiwa kafuta zile kosta, kawafuta wale waliopanda zile kosta, kamfuta babake, mama yake, mashabiki wa Yanga. Yaani unaambiwa mapenzi yamempeleleza kisawasawa, na unaambiwa ile Yanga Day ile, yeye ndo alikuwa anaanza kuugulia vizuri, kwa sababu kusema alikuwa anataka, kulia alikuwa anataka, na ndio maana alishindwa kutambulisha kakaangu.
Karibu sana, tuendelee kupeana stori mbalimbali ambazo zina trend kupita kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu ni kusubscribe hapa na kutana notification kwa ajili ya stori nyingi zaidi ambazo tunakuwekea hapa wakati wote. Na jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi sasa hivi ni kuhusiana na stori zinazosambaa sana kipindi cha hivi karibuni juu ya msemaji wa klabu ya soka ya Yanga hapa, anamzungumzia Ally Kamwe. Na jambo zima linasemekana kwamba kwa sasa hivi pamoja na aliyekuwa mke wake wametengana. Hii ni kutokana na baadhi ya sababu ambazo ziliweza kuonekana kutokwenda sawa na mke wa Ally Kamwe kuona kwamba mambo yamekuwa si mazuri ndani ya ndoa yao. Sasa kwenye vyote ambavyo vimeonekana na kuendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii, vidole vingi sana vimeweza kumnyokea Asma Majid ambaye ni mchekechaji, na ameweza kutupia hizi lawama kwamba yeye labda ni mtu ambaye alikuwa na maombi makubwa sana kuweza kuomba Ally Kamwe pamoja na huyu mwanamke waweze kuachana, japokuwa haijai kwa hadhi kwamba ni kipi hasa ambacho kipo, lakini hizo ndo stori ambazo zimeweza kutolewa. Sasa inavyosemekana ni kwamba Ally Kamwe ameweza kuondoa picha zote ambazo aliweza kuziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapa tunazungumzia picha za ndoa ambazo walipiga kipindi walipokuwa na mke wake ukumbini na nyingine za kifamilia. Ameweza kuziondoa zote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo moja kwa moja limeonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu hakikusawa baina ya wawili hawa hapa, na kuna mambo ambayo yameonekana kuingia kwenye mahusiano yao na kupelekea penzi hili na sasa kuweza kuvunjika kabisa. Mwanahabari Maimartha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumzia hili jambo kwa kutoa kile ambacho anakifahamu kuhusiana na huyu Ally Kamwe pamoja na mke wake, na ni namna gani vile ambavyo wawili hawa wameweza kugombana na kila mtu kuendelea na maisha yake kwa sasa hivi, na unaambiwa kwamba tayari mwanamke wa Ally Kamwe ameweza kuondoka kabisa nyumbani, na kubwa zaidi unaambiwa hata ile siku ya Yanga Day Ally Kamwe aliweza kushindwa kabisa kwenda kutambulisha wachezaji pale na kufanya mbembe zake kutokana pia na mawazo ambayo alikuwa nayo kichwani kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mke wake ambayo tayari ndoa ilikwisha kuingia dosari. Hivyo basi wawili hawa walikuwa hawaelewani, na ile siku akaomba yeye asiende kutambulisha chochote kile pale mbele kwenye siku ya Yanga Day. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nikasomea comments chache hapa, alafu nikuwekee umisikie Maimartha kile ambacho ameweza kizungumza kuhusiana na hii issue ya Ally Kamwe pamoja na mke wake na kile ambacho kimeonekana kuendelea katikati yao kwa wawili hawa hapo, kusemekana kwamba kwa sasa hawako pamoja. Huyu wa kwanza ameweza kuandika kwamba sisi tunawataka mashameji tu, maana alichamba hadi sauti zinakauka. Mwingine pia ameniandika kwamba ukute Kamwe alikuwa anamchambaga labda mke wake, ndio maana wameachana. Mwingine pia huyu ameweza kuandika kwamba jamani, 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 Asma anaingia vipi hapa? Au ndo alikuwa umeenda kwa mganga wake huyo? Kweli mganga wa Asma adanganye kabisa, Ally Kamwe na mke wake ndo achali. Mwingine pia ameweza kuandika hayo ndio mambo anayapenda, yani kama huwa unakaga kusubiri vurugu vurugu hivi alafu uje utuletee. Haya, tunashukuru kwa kutuletea taarifa ya Ally Kamwe. Mwingine pia ameweza kuandika kwamba sasa mtu mwenyewe msemaji atawezaje kuishi na mwanamke wakati atataka kuwa msemaji mpaka jikoni? Na huyu pia mwingine ameandika kwamba ili uwe msemaji wa Yanga lazima uoe na kuacha, uoe na kuacha kama Manara. Muulize mwenyewe Manara kilichomkuta mpaka sasa hivi haelewi, yuko single. Mwingine pia ameweza kuandika haha, siku ya harusi njemba inalia, wewe unategemea nini? Yaani mwanamume alilia siku ya harusi alafu mpaka leo hii mwanamke endelee kubaki. So ndio baadhi ya comments kufuatia kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye ndoa ya Ally Kamwe kuvunjika na kile ambacho kimekuja kusimuliwa kwa namna ambavyo mambo yalikuwa kwenye mahusiano ya Ally Kamwe pamoja na mke wake. Kwa wawili hawa hapo kusemekana kwamba kwa sasa hawako pamoja. Maimartha huyu hapa, msikiliza kile ambacho ameweza kuzungumza kuhusiana na hii ndoa kuweza kuingia dosari na hatimaye kila mtu kuendelea na maisha yake akiwa mwenyewe, Ally Kamwe pamoja na mke wake, kutokana na ile sintofahamu ambayo iliweza kujitokeza. Msikilize huyu hapa, lakini pia tuandikie comment yako, subscribe hapa kama bado hujafanya hivyo.
Yaani unaambiwa kafuta zile kosta, kawafuta wale waliopanda zile kosta, kamfuta babake, mama yake, mashabiki wa Yanga. Yaani unaambiwa mapenzi yamempeleleza kisawasawa, na unaambiwa ile Yanga Day ile, yeye ndo alikuwa anaanza kuugulia vizuri, kwa sababu kusema alikuwa anataka, kulia alikuwa anataka, Na ndio maana alishindwa kutambulisha kakaangu. Nguvu zile za upeo na mwanya alikuwa hana. La ilaha illallah Muhammadi Rasulullah. Sasa yeye naye wivu, yule dada yule mke wa Ally Kamwe, wivu unatoka wapi? Na Yanga anaijua, vizaazaa vya Yanga anaviona. Kamwe kijana yule. Wazazi muwe mnasema na watoto wenu kabla hawajaenda kuolewa. Wazazi muwe mnasema nao. Kama namuona Asma Majid anavoliendesha lile Freelander, mataa ya mekundu anapita yeye, ya kijani anapita yeye. All the best sweetheart Asma. Hii ndio da. Hebu sema da, sema da, da.